Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi, kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka miwili, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulisha staafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko, kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapa mnasema nimeona meseji nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo. Wengine wameanza kumletea meseji za ajabu ajabu wakijua atagombania uspika. Hatagombania. Hatagombania. Ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania. Msianze kumchafua. Ametumikia taifa hili kwa uadilifu kwa muda mrefu, mwache aende na mimi tumalize kazi tutakayopangiwa. Kwa nilikuwa nataka kusema hayo, ila tarehe 13 mimi na wao tutakuwa na nyinyi, ukumbi mtakaojulishwa na saa mtakayojulishwa. 13. Na tarehe 10 na itakayopangwa tutakuwa na makatibu wakuu na manaibu. Tuna mambo tuelewane kwanza, alafu muende mkafanye kazi. Lakini kuna wizara ambazo tumezimegamega. Naomba mkae, asanteni sana. Mkajiformulate haraka haraka kwa zile wizara zilizomegwa megwa ili kazi ianze mara moja. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nitakutana na nyinyi baadaye. Leo sina maneno ya kuwaambia. Asanteni sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.